Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo katika makala ya kwanza ya mwaka 2020, twakunjua jamvi na tathmini ya kimataifa. Ni namna gani uhasama baina ya Marekani na Iran unavyokuathiri wewe kibinafsi? Baadaye tutakufahamisha ni mataifa gani ya Afrika yatakayoandaa uchaguzi mkuu mwaka huu na maana yake kwa uchumi. Kisha si kiota, si ndege wa angani wala ile ya kuabiria. Twapigia kurunzi nyumba inayozua gumzo Nigeria. Tunakujia moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, Kenya. Twende kazi. Natumai ubuheri wa afya. Hujambo na karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mimi ni Zawadi Mudibo. Shambulio la kigaidi lililotekelezwa katika kambi ya kijeshi ya Manda katika pwani ya Kenya limezua hali ya atiati kuhusu athari za uhasama unaozidi kusheheni baina ya taifa la Marekani na Iran na washirika wake. Na tatizo kuu ni soko la mafuta ulimwenguni, huku Marekani ikisema kuwa asilimia 21 ya mafuta iliyotumika mwaka 2018 yalisafirishwa kupitia kivukio cha Hormuz ambako Iran ina ushawishi kaskazini mwake. Na Saudi Arabia, Iraq, Kuwait, Qatar na milki za Kiarabu husafirisha baadhi ya mafuta yake kupitia sehemu hii. Tayari Rais wa Marekani Donald Trump amechapisha kwenye mtandao wake wa Twitter, na ino kauli yake hapa, anasema kwamba Marekani imetumia dola trilioni 2 katika zana za kivita. Sisi ndiyo bora zaidi duniani. Iwapo Iran itashambulia makao ya Marekani au Marekani, tutawashambulia na vifaa hivi vipya bila kusita. Na kama ilivyo ada, fahali wawili wakipigana nyasi huumia. Kufikia Jumatatu hii, gharama ya pipa la mafuta aina ya Brent imepanda kwa asilimia 3 hadi zaidi ya dola 70. Ikumbukwe kwamba bei ya mafuta huathiri gharama ya maisha, kwani taifa huagizia mafuta na makampuni huyatumia katika usindikaji na mambo kama yale, hivyo kuathiri bei za bidhaa mahususi. Naungana sasa naye Francis Maina ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kiusalama, atupe tathmini ya athari ijayo kutokana na mzozo huu unaozidi kutanda. Labda Bwana Maina, tueleze, unadhani ya kwamba uhasama huu ulianza kivipi na kwenda mbele hali itakuwa vipi?
Uhasama wa Marekani na nchi ya Iran ulianza mwaka wa 79 wakati aliyekuwa kiongozi wa kidini Mina Ayatollah Ruhollah Khomeini alipopindua serikali akiwa katika jiji la Paris huko Ufaransa, na akakuja akachukua usukani, na yule alikuwa Sultan ama King Reza Shah Pahlavi akatoweka akaenda Egypt, Cairo, na alikufia hapo mwaka wa 1982.
Naam.
Miaka hiyo ya mbele ya kwanza Wamarekani walikuwa ndio wenye mafuta Exxon Mobil ndio walikuwa wanatumia mafuta ya Iran na ndio walikuwa wamegandamiza watu wa Iran kabisa kulingana na
Mengi zaidi. Nadhana naeleza na
wakati huo, wakati watu walikuwa wameenda kwa barabara wakafanya maandamano mpaka serikali ikaanguka, kwa sababu waliona hiyo boma ilikuwa inakula pesa yao.
Kwa hivyo
Yeah.
Maina, wacha nikukate. Kwa hivyo hili lishatukia, unadhani ya kwamba tunavyoenda mbele mwaka 2020 ni mambo yapi ambayo yanaweza akatukia?
Ukiona watu wamekaa miaka 40 hawajasikizana ni kitu ambao ni shida, na miezi 3 tulikuwa hapa tukaongea mambo ya Iran.
Naam.
Ile inaweza enda mbele, nchi za Afrika ndio zitaathirika zaidi kwa niaba ya hii vita ya Iran na Iraq na Amerika, kwa sababu wakifunga hiyo mahali mafuta inapitia Strait of Hormuz ni maili 33 kwa upana kutoka Iraq kuja upande wa Abu Dhabi.
Iran.
Iran na Abu Dhabi ni kilomita, ni maili 33.
Naam.
Hao watu wakifunga, waseme wamefunga mafuta isitoke, nchi za Afrika zitaangamia kabisa. Kwanza nchi ambazo ziko mwelekeo wa Afrika Mashariki na bara Asia mpaka Japan. Kwa sababu
Kwa hivyo unasema mataifa haya yananunua mafuta yake kutoka Iran.
no, si Kuwait, Bahrain, Saudi Arabia, Iran, Nchi hizo zote mpaka Oman zinapeleka mafuta yao inanunuliwa na manchi.
Wanapitia kivukio kile.
Yeah.
Naam.
Na shida itakuweko ni sisi wa Afrika, watu wa Afrika hatuna ile reserve ya kuweza kusimamia kama wa Marekani.
Naam.
Ni sisi wa Afrika, viongozi wetu waende mbele wajaribu kutatua hiyo shida, kwa sababu ikiendelea itaangamiza mauchumi ya Afrika yote kabisa.
Shukran sana Maina. Huenda sasa itadhani tutafute mbinu mbadala za kutafuta kawi. Tutupie macho taarifa nyingine za biashara. Benki ya Afrika Kusini ya Absa imemteua Daniel Mminele kuwa afisa mkuu wake mtendaji kuanzia tarehe 15 mwezi huu. Mminele ambaye aliwahi kuwa naibu gavana wa Benki Kuu ya Afrika Kusini atakuwa Mwafrika wa kwanza kuongoza benki hiyo ambayo inahudumu katika nchi 12 za Afrika. Bei ya mafuta duniani imeongezeka tena kwa asilimia 2 kufuatia mzozo kati ya Marekani na Iran. Bei hiyo ilipanda kwa zaidi ya asilimia 3 Ijumaa wiki hii na baada ya Marekani Ijumaa wiki jana kuniradhi, baada ya Marekani kuamua kumuua kiongozi wa jeshi la Iran Jenerali Qasem Soleimani huko Baghdad. Shughuli za sekta za kibinafsi nchini Kenya ziliongezeka mwezi Disemba mwaka jana kutokana na ukuaji wa mauzo, lakini mvua kubwa ilitatiza usafirishaji wa bidhaa hizo katika maeneo tofauti, kwa mujibu wa ripoti mpya ya benki ya Stanbic. Huduma ya viwanda iliongezeka na kufikia asilimia au alama 53.3 katika mwezi wa Desemba. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayoangazia hivi punde, mataifa ya Afrika yatakayoandaa uchaguzi mkuu mwaka huu. Naam, tutarajie nini kingine mwaka huu 2020? Uchaguzi. Wapigaji kura katika mataifa 11 ya Afrika wanatarajiwa kuelekea kwenye debe kumchagua rais mpya. Tunazungumzia Ghana, Tanzania, Ivory Coast, Burkina Faso, Burundi, Jamhuri ya Afrika ya Kati yani CAR, Guinea, Niger, Ushelisheli, Sudan na Togo. Aidha, Somalia inatarajiwa kuandaa uchaguzi mkuu wake wa kwanza katika kipindi cha miaka 50. Shughuli za uchaguzi husheheni bajeti kubwa kutokana na shamra shamra za kampeni, matangazo, vifaa vya kupiga kura miongoni mwa masuala mengine. Matumizi haya ya fedha yanatarajiwa wakati ambao Benki ya Dunia imepunguza makadirio yake ya ukuaji wa uchumi katika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara, ikisema uchumi wake utakuwa hadi asilimia 3.1 tu mwaka huu. Ukosefu wa ajira barani Afrika nao umefikia asilimia 6 kulingana na shirika la leba duniani ILO, huku asilimia 70 ya wanaofanya kazi wakikosa bima na malipo yao ni duni. Sasa tuangazie Tanzania ambayo ni mojawapo wa nchi zitakazoshiriki uchaguzi mwaka huu. Naungana naye sasa Sammy Awami ambaye ni mwandishi wetu kutoka Dar es Salaam atupe mtazamo zaidi. Labda Awami, utuelezee mwaka huu Tanzania tutarajie nini?
Wewe Zawadi, kutarajia inategemea na nani unamuuliza, lakini kikubwa utakuwa ni uchaguzi ambao kuna mambo mengi ambayo hali ni kama vile ya sintofahamu.
Naam.
Kwa watu wanaofuatilia siasa za Tanzania watagundua kwamba kumekuwa na mvutano mkubwa sana wa kisiasa kati ya serikali iliyoko madarakani lakini pia na upinzani. Kwa hivyo kwa kweli ni hali ya sintofahamu ya nini hasa kutarajia katika uchaguzi huu unaokuja.
Hivyo ni kusema kwamba kuna sera kinzani, na labda tuelezee sera hizi zinazungumziaje swala la ajira hasa kwa vijana na masuala mengine ambayo ni mahususi katika ujenzi wa uchumi.
Sasa kuhusiana na swala la sera kwa sasa, kwa sababu kampeni bado hazijaanza, wakati mwafaka kabisa wa uchaguzi haujafika bado, kwa hivyo vyama bado havijaweka hadharani nini hasa ambacho wanataka kukitoa au kitu gani ambacho wanakinadi kwa wapiga kura, lakini tunafahamu kwamba kwa serikali iliyoko madarakani, maanake ni Chama cha Mapinduzi, hivi karibuni wamekuwa wakikaribisha watu kwa ajili ya kutoa maoni yao. Lakini kuhusiana na swala la ajira kama ulivyouliza, ni kwamba serikali ya CCM au Chama cha Mapinduzi kitakuwa na wakati wa kujinasibu, kwa sababu kina mwezi wa pili serikali imetangaza kwamba itatoa ajira kwa maelfu Maana yake ni vijana pia ni kati ya watu ambao watanufaika sana katika kitu kama kwa fursa hii ya ajira. Kwa hivyo kuelekea uchaguzi, bila shaka CCM itatumia mwanya huu kusema mwezi wa pili tu tumetoa maelfu ya ajira, lakini kuna miradi mingi sana ambayo serikali ambayo iko chini ya CCM imekuwa ikiendeleza. Kuna ujenzi wa reli, kuna ujenzi wa madaraja, barabara.
Labda Sami,
Hivi vyote vimetoa fursa kwa ajira kwa vijana wengi na watu wengi kwa ujumla. Kwa hivyo ni rahisi kwa CCM kuuza vitu hivi katika uchaguzi.
tueleze Sami, tueleze kando na hayo, yapo mambo yepi ambayo pia yamepatiwa kipaumbele ambayo vijana na umma kiujumla watakuwa wanazingatia katika kumchagua kiongozi?
Vijana na hasa kwa sababu wakati huu wa mitandao ya kijamii wamekuwa wakizungumzia sana swala la uhuru, uhuru kuanzia wa kujieleza, uhuru wa kisiasa, lakini zaidi kama ambavyo nasema ni swala la ajira, kwa sababu wengi wanatoka vyuoni, vyuo vikuu vimeendelea kuongezeka, lakini hata vyuo vya ufundi na vyuo vingine vya kawaida vimeendelea kuongezeka. Kwa hivyo kuna ongezeko kubwa sana la vijana ambao wanatoka vyuoni kwa ajili na wanahitaji kupata ajira. Kwa hivyo kabisa hata kama vijana wanazungumzia sana masuala ya uhuru wa kujieleza na uhuru wa kufanya siasa, kuchaguliwa na kuchagua, lakini swala la ajira bila shaka ni kitu ambacho vijana wanatamani kusikia vizuri, vyama vyote vinasemaje katika sera zao katika kuwapatia fursa za ajira.
Shukran sana Sammy Awami huyo mwandishi wetu kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Miaka miwili iliyopita, Rais wa Tanzania John Magufuli alipiga marufuku akina mama vijana kurudi shule za umma. Lakini kule Arusha, kaskazini mashariki mwa Tanzania, kituo kimeundwa kusaidia wasichana hawa. Aboubakar Famau alienda kukutana nao.
Akiwa amevalia vazi lake jipya huku amejawa na furaha, ana matumaini ya maisha yake ya baadaye. Huu ni mwanzo mpya kwa Debra Emmanuel, mama wa watoto wawili mapacha mwenye miaka 20. Mwanzoni alikatiza masomo yake baada ya kupata ujauzito na kisha kufukuzwa nyumbani na wazazi wake. Lakini furaha yake ni kuu baada ya kumaliza mafunzo yake.
Kumaliza kwa masomo yako kutanisaidia kwa sababu kwanza kuanzia nimekuwa hapa kumeniwezesha. Ninapomaliza hivi napewa mtaji na pia napewa kitanda, ndoo pamoja na vitu baadhi vya kuanzia maisha. Kwa hiyo inaniwezesha mimi nikitoka mahali hapa naenda kuanza maisha yangu na kuanza kufanya biashara zangu.
Ni katika kituo hiki cha Faraja kilichopo nje ya jiji la Arusha ambapo wasichana waliopata ujauzito wakati wakiwa shuleni wanapewa msaada pamoja na watoto wao. Kwa kuwa mabinti hawa wanaishi na watoto wao.
Kwa taarifa za BBC Mitikasi Leo, iwapo hujapata kuona taarifa zetu na leo na siku nyingine, tembelea mtandao wetu wa YouTube BBC Swahili. Wanakwetu waniita Zawadi Mudibo.